Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza leo kwamba Rais Joe Biden amepanga kufanya mkutano na viongozi wa Afrika ili kusisitiza juu ya nia ya dhati ya Marekani kushirikiana na bara hilo. Blinken aliyasema hayo leo Ijumaa akiwa katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kwamba Rais Biden anataka kufanya mkutano wa Marekani na viongozi wa Afrika ili kuhamasisha demokrasia na kujihusisha na mambo ambayo yanaweza kubadilisha uhusiano na kuimarisha ushirikiano. Blinken ambaye yuko katika ziara yake ya kwanza katika nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara kama waziri wa mambo ya nje hakutoa tarehe ya mkutano huo. Hata hivyo, inatokea wakati ambapo China inaongeza kujihusisha na Afrika ikiwemo kufanya mikutano ya mara kwa mara na viongozi wa Afrika, na mkutano ujao utafanyika mwezi huu nchini Senegal ambapo Blinken anawasili leo Ijumaa. Washirika wa Marekani, Ufaransa, Uingereza pia wamekuwa wakifanya mikutano na viongozi wa Afrika.
What happens here in Nigeria is felt around the world.
Kinachotokea hapa Nigeria kinagusa kote ulimwenguni, na ndio maana nimekuja Abuja.
And that, in a nutshell, is why I've come to
Marekani inajua kwamba miongoni mwa changamoto muhimu na fursa tunazokabiliana nazo, Afrika itafanya mabadiliko.
The United States knows that most of the urgent challenges and opportunities we face, Africa will make the difference. As we work to end the COVID-19 pandemic and strengthen global health security, we must work closely with the countries of Africa to build public health systems here that can prevent, detect, and respond to future emergencies.
Wakati tunafanya kazi kumaliza janga la COVID-19 na kuimarisha usalama wa afya duniani, lazima tufanye kazi kwa karibu na nchi za Afrika kujenga mifumo ya afya ya umma ambayo itazuia kugundua na kuwajibika katika dharura za mbeleni.
Because as these past 2 years have taught us, none of us are completely protected unless all of us are protected.
Kwa sababu katika miaka hii miwili iliyopita imetufundisha hakuna kati yetu anayekingwa isipokuwa kama sisi wote tunajikinga. Wakati umuhimu wa mabadiliko ya hali ya hewa unazidi kukua, lengo letu litakuwa zaidi katika Afrika kutatua dharura ambazo zinatishia usalama na uchumi na afya zetu.
As the urgency of the climate crisis grows, our focus will increasingly be on Africa to solve an emergency that threatens our collective security, our economies, and our
Waziri Blinken hata hivyo leo amesisitiza umuhimu wa Nigeria na Waafrika wote kupambana na changamoto za kidunia kama vile maambukizi ya korona na mabadiliko ya hali ya hewa.